Wizara ya Kilimo inaendelea na zoezi lake maarufu la kupima afya ya udongo nchi nzima, zoezi ambalo lilianzia mikoa ya Ruvuma na sasa hivi zoezi linaendelea katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Hapa tulipo tuko katika mkoa wa Manyara katika wilaya ya Hanang. Tuko hapa katika zoezi lile la kuendelea kuchukua afya ya udongo kwa ajili ya maeneo yote yanayofaa kwa kilimo. Katika zoezi hili tunachukua afya ya udongo kwenye skeli au kipimo cha 1:50. Kipimo hicho ni kipimo ambacho kinakwenda kuchukua afya ya udongo mpaka kwenye level ya kata na hatimaye kwenye vijiji. Kwa hiyo zoezi hili ni zoezi endelevu ambalo litafanyika ndani ya miaka 3, ambalo tunatamani kufanya afya ya udongo, mwisho wa siku tupate taarifa ambazo zitatuambia afya ya udongo au rutuba ikoje katika maeneo hayo, lakini pili, mazao gani yalimwe kutokana na afya ya udongo ya maeneo husika, lakini hata namna gani watu wafanye kilimo au namna gani za kulima, teknolojia zipi zitumike kwa ajili ya kilimo katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Tunachokifanya hapa, tunachukua sampuli za aina mbili. Sampuli ya kwanza ni sampuli ya udongo wa juu, yani upper soil, na sampuli ya chini, yani subsoil. Na kwa juu hapa tunachukua udongo wa juu kuanzia sentimita 0 mpaka sentimita 30. Huo udongo unakamilika, unakuwa sampuli moja, inafungwa, tuna lebo, alafu baadaye tunaweka majira ya nukta ili iwe rahisi kusoma kwamba huu udongo ulitokea wapi. Na tunachukua tena udongo mwingine kwa chini, yani subsoil, kuanzia sentimita 30 mpaka 60. Huu udongo nao tunauchukua kama sampuli ya pekee, tunapima, tunauchukua, tunafunga kwenye kifungashio, tunaweka alama, tuna lebo kwamba umetokea wapi, na tunaweka majira ya nukta ili tujue kwamba umetokea wapi. Udongo wote huu, sampuli zote hizi tutazikusanya kwa maeneo yote ambayo tumechukulia, tutafungasha, tutapeleka maabara. Udongo kisha fika maabara unachakatwa, unafanyiwa uchambuzi yakinifu ili kujua paramita zilizomo ndani ya udongo, na kisha baada ya kuwa tumejua hizo, basi zinachambuliwa, zinatafasiriwa, na baada ya kutafasiriwa inaandikwa taarifa nzuri, tutachora ramani ambazo zitarudi sasa kwa walaji ambao ndio wakulima wetu na wadau wengine.
Boresha kupima afya ya udongo umefanya kwa haki ya mkulima. Leo maafisa kilimo hawateseki tena mama.
Okay. Mama, umesema shamba ni dili, kilimo ni biashara. The future business, the food business.